85 nilijifungua mtoto wangu wa pili, ila sikubahatika kumpata, alifariki. Uchungu ulinianza usiku, nikalala nao, nikaamka nao, nikaenda hospitalini. Nilipofika hospitali wakanipima, wakasema mtoto amemaliza kufa. Basi wakaniambia kunifanyia operation. Baadaye tena ikashindikana, ikabidi watoe kwa njia ya kuvuta mtoto. Siku ya tatu ndio nikaona hiyo dalili ya mkojo kutoka. Tukaambizana na mwenzangu, vipi, labda twende wapi, kituo cha afya tukafanyeje, tukaambie. Tukaenda. Nilipoenda wakaniambia tiba ipo, nenda wapi? Bugando. Tukaja hapa nyumbani, tukaulizana sasa, Bugando hatuna hela, tukienda Bugando huko tutafanyaje? Kwa kweli tukakosa namna, nikabaki tu hivyo hivyo. Kwa kweli kuanzia hiyo 2005 nikawa nayo hiyo hali ilizidi, ila sasa nikazoea tu. Sasa nikaona namna ya kukaa na huo ugonjwa, nifanyeje? Kazi zangu nikawa naenda kanisani, naenda kwenye mavikundi, naenda ili mradi tu nikajua maana jinsi ya kujiweka, nikaeje na jamii.
Fistula imemsumbua muda mrefu, tena kwa wastani ni miaka, lakini mimi nikamvumilia tu, tukavumiliana naye hivyo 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 hivyo, mwishowe mpaka tukaja kupata taarifa, bwana, mna habari? Aha, bwana, fistula sasa hivi inatibika tena bure.
Tangu hiyo siku nimeshonwa sikuona dalili yoyote mpaka nimetolewa mpira mpaka sasa hivi. Kwa kweli nawashukuru sana, niko vizuri, niko mzima, naendelea vizuri. Fistula inatibika na kupona kabisa sana, ninafurahi.